Yako asubuhi ya leo. Kuna watu mnakuja ibadani mkiwa mmekauka, haujisikii ibada, haujisikii kuomba, haujisikii kufanya chochote, lakini ninaona hiyo neema ya mafuta asubuhi ya leo. Bwana anamimina mafuta ya viwango vipya. Hauhitaji kumshangaa mtu wa pili, unahitaji kuruhusu mafuta ya kuhudumia asubuhi ya leo. Kama rimasaya koroboseke yende rimasika. Pokea mafuta ya Roho Bwana, pokea mafuta ya kuuishwa Bwana. Mikono yako inauishwa, roho yako inauishwa, mwili wako unauishwa. Ondoa mazoea Joseph, ondoa mazoea mbele zako. Ruhusu yale mafuta ya kuhudumia, ruhusu kile kibali cha mafuta yake kikuhudumie. Mwambie Bwana, naomba mafuta yako. Mwambie Roho Bwana, naomba mafuta yako. Huisha roho yangu, huisha roho yangu, huisha mwili wangu, huisha mifupa yangu.
Mafuta yako yapite Bwana, mafuta yako yapite Mtakatifu, yapite Bwana, likasikiributa
Hakuna mahali utabaki ukiwa
yapite Bwana, yapite Bwana, yatiririke Bwana, yatiririke kama mkondo, yatiririke Bwana. Yapite Bwana, yapite Bwana, yapite Bwana, yapite kwenye miili yetu, yapite kwenye ufahamu wetu, yapite Bwana, yapite kwenye utosi, yapite lipopoa, yapite na bobobo, yapite Bwana, yapite Bwana, lebosekala, liposekeleboa, likosekalababa, liposekelebota, likosekalababa,
Tuone ibada. Kuna watu wanaponywa.
Asante Yesu.
Ninasikia sauti kubwa sana ya uponyaji, wengine kwenye vifua vyao, wengine kwenye ngozi zao. Bwana anauisha mwili wako asubuhi ya leo. Kuna mtu umekuja hapo hujiwezi, lakini naona uwepo wa Bwana jinsi unavyofanya kazi kwa wewe. Ninaiona hiyo neema, ninaona hayo mafuta ya Roho Mtakatifu yanavyoisha roho yako, yanavyoisha mwili wako katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wanainuliwa sasa. Kuna watu umekata tamaa, umevunjika moyo, unaona hamna majibu. Bwana amekuona asubuhi ya leo. Bwana ameiona hatua yako. No more pain.
Sivuni kwa chochote.
Every pit, kila shimo ambalo uliweka, Bwana ameruhusu uvuke. Ninaona neema ya kuvuka hilo shimo uliona huwezi kutoka, Bwana ameruhusu neema yake. Uliona ni shimo, lini utatoka hapo? Lakini Bwana ananiambia kuna neema ya urejesho, kuna neema ya kurejesha hilo shimo. Bwana anakuondoa, maana yeye ni mwamba kwako, yeye ni mwamba, anaruhusu uvuke. Lile shimo unaondolewa mahali pa chini ambapo uliteseka, uliona kama hakuna kushinda tena, Pokea neema ya kuinuliwa tena. Hatua yako Mungu anainyanyua. Huzuni yako Mungu anaiondoa mwanangu. Furaha ya Bwana inarudi kwako. Pokea furaha yake. Kile ambacho ulilia nacho hautalia tena mwanangu. By the hands of the Lord. Mkono wa Bwana uko juu yako. Nenda ukastawi. Hautalia tena. Wakati Mungu anakupenda, anajua thamani yako. Wanadamu wanaweza kukukataa, lakini Mungu ana hatima na wewe. Mazingira yanaweza kuwa kinyume chako, lakini Bwana ana kazi na wewe. Mungu ana haja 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 na wewe. Yeye anakupenda. Yeye anakuthamini. Yeye anakujua. Yeye anajua wapi ulishindwa. Mungu akusaidie asubuhi ya leo. Mungu anakusaidia asubuhi ya leo. Mungu anakusaidia asubuhi ya leo. Mungu anaisaidia hatua yako. Mungu ana haja na wewe. Mungu ameikumbuka haja ya moyo wako. Mungu ana haja na wewe mwanangu. Simama tu. Pendo la Mungu haliwezi kukuacha. Unaweza tafuta furaha yako, lakini Bwana ana furaha yako ya kutosha. Unaweza tamani watu wakujibu wanavyotaka, lakini Mungu anajua. Wacha furaha ya Bwana ikawe juu yako. Pokea tu furaha ya Bwana. Pokea hayo mafuta.
Yote tuli
Pokea hayo mafuta. Pokea hayo mafuta.
wewe Jehova,
Pokea hayo mafuta. Pokea hiyo neema. Wacha Mungu amimine neema mpya juu yako.
nikupe
Mwanangu, hautalia na vile ulilia. Vile walikuweka ukawa mtu wa tofauti wa kukataliwa, lakini Bwana amekurudia tena. Wacha Mungu akaikumbuke hatima yako.
majina yote mazuri ya wewe Jehova, Muumbaji, majina yote yote mazuri,
Pokea hiyo neema. Yeye tu akupe.
majina yote
Neema ya Mungu ipo kwako.
mazuri,
Mwanangu, neema ya Mungu iko kwako. Hautalia tena.
Jehova,
Pokea hayo mafuta asubuhi ya leo. Ninaona mikono inaruhusu.
kupe
Mikono inaruhusu. Pokea.
jina
Pokea.
wewe Jehova,
Nisikilize. Ondoa uliowabeba moyoni, Mungu afanye. Hawezi kufanya yeye kama wewe umebeba watu. Mungu tu anataka kuhudumia watu. Anataka kuhudumia. Pokea. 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 Ninaona kikombe ambacho kimefurika mpaka waliokuonea mafuta yanamiminika juu yao. Hakuna kitakachosalia kuwa adui kwenye maisha yao. Wacha tu Mungu akuhudumie. Vile una shauku ya kupokea, wacha Mungu akupe. Wacha Mungu akupe.
ni wewe
Wacha Mungu akupe.
Muumbaji wangu, ni wewe,
Kila hatua unayoitaka kwa Mungu ipo. Kila mahali unaona usogei, Mungu anakusogeza.
ni wewe,
Mahali ambapo uliona huwezi kuvuka, Mungu anakuvusha. Hautalia. Mungu akuinulie hatima yako. Walikukataa wakaona hutakuwa kitu, lakini leo naachilia baraka.
Weka. Kuna vitu ambavyo Roho wa Bwana endapo ruhusu afanye na wewe, ruhusu moyo wako uwe tayari. Ondoeni shughuli nyingi kwenye akili zenu. Huwezi kujua uko kwenye engo ipi za neema, kwa sababu baraka ya Bwana ipo na wewe, na anaporuhusu mafuta yako na wewe asubuhi ya leo, vitu vingine unahitaji kujipambania mwenyewe. Iruhusu hiyo neema ifanye kazi, kwa sababu ni wakati wetu na ni kizazi ambacho ni cha tofauti.
Amina, amina. Amina.
Mungu alisema anatafuta wanaosali, amesema anatafuta wanaoabudu, waabudu halisi.
Amina, amina. Amina.
Katika kuabudu kwako, kadiri ya kiwango cha kuabudu kwako ndipo unapata badiliko.
Amina.
The presence of the Lord, uwepo wa Bwana unapokuwa ndani yako na kutengeneza. Unahitaji kujitengeneza kwa Mungu ili uwe yule. Unahitaji kutengenezwa na yeye ndani ya uwepo wake.
Amina. Amina, amina.
Na katika uwepo wake asubuhi ya leo kuna watu wanatengenezewa nguvu mpya, kwa sababu katika uwepo ndipo ambapo Musa akasema siwezi kwenda bila wewe.
Amina. Amina.
Uwepo huu ndio unaoweza kubadilisha hatima yako.
Amina, amina.
Hata ukiombewa asubuhi mpaka jioni huwezi kubadilika.
Amina, amina.
Unahitaji uwepo wa Mungu ili uyabadilishe maisha yako.
Amina. Asante Yesu. Asante Yesu.
Na siku zote mtu anayetembea kwenye uwepo huwa abaki kama alivyo.
Asante.
Ukame sio sehemu yake, kushindwa sio sehemu yake, upweke sio sehemu yake, bali nguvu ya Mungu ndio sehemu yake.
Asante. Asante. Aya, aya, aya.
Na siku zote kwenye uwepo wa Mungu panahitaji waabudu halisi.
Aya, aya, aya.
Na wanapoabudu, mwangalie vizuri Yehoshafati aliweka waimbaji kwenye Nyakati wa Pili 20:20.
Amina. Amina.
Ilibidi Mungu ashuke na uwepo wake. Watu walipomsifu Mungu, watu walipomwabudu Mungu, ile kiwango cha sifa, kiwango cha ibada, moyo wako ukae na sifa, usikae na maumivu, ukae na kuabudu. Uruhusu Roho Bwana, uruhusu hiyo neema, uruhusu hayo mafuta, ribokosete yakarebasaka rekeyamando sapekere rikataya rekete rikata papakote rikataya mando rekefika.
Mungu akupe mwanzo mpya leo. Pokea ule mwanzo mpya asubuhi. Pokea ule mwanzo mpya. Pokea ule mwanzo mpya. Pokea ule mwanzo mpya. Mwanzo mpya wa nafasi ya kiroho. Mwanzo mpya wa huduma yako. Mwanzo mpya wa neema. Mwanzo mpya wa biashara. Mwanzo mpya wa nafasi ya ukuu. Mungu aigusa leo. Ninauona mwanzo mpya. Ninauona mwanzo mpya. Wale nitawatoa, rudi nyuma. Toa hawa, peleka nyuma bwana. Sihitaji mchezo kwenye ibada. Toa hawa, peleka nyuma. Sihitaji mchezo kwenye ibada. Wakakae kule watoto. Tunahitaji mwanzo mpya. Unahitaji mwanzo mpya. Mwambie Mungu, nipe mwanzo mpya asubuhi ya leo. Mikono yangu ipokee mwanzo mpya. Miguu yangu ipokee mwanzo mpya. Moyo wangu upokee mwanzo mpya. Nahitaji hatua mpya asubuhi ya leo. Mungu amimine mafuta mwanzo mpya. Ninaona mwanzo mpya asubuhi ya leo. Miguu inapokea mwanzo mpya. Mikono inapokea mwanzo mpya. Masikio yanafunguliwa asubuhi. Mungu akupe mwanzo mpya. Mungu akupe mwanzo mpya. Kuna watu naona wanamiminiwa mianzo mipya. Tabia za kale zinaondoka. Mambo ya aibu yanaondoka. Mambo ya kushindwa yanaondoka. Mwanzo mpya unaingia ndani. Leo ni mwanzo mpya kwako. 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 Leo ni mwanzo mpya wa huduma. Kipawa chako kinaingia kwenye mwanzo mpya. Huduma yako inaingia kwenye mwanzo mpya. Mungu akusikie. Nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea? Nikurudishie nini Bwana kwa wema